Habari wa Tanzania. Kimsingi leo ni siku ya lala salama. Kesho mapema sana tutaingia barabarani, na mimi naamini tutaichukua nchi yetu. Sasa leo nina kazi moja tu ya kukwambia kwa nini kesho lazima tuandamane. Yaani kwa nini kesho lazima tuandamane. Unajua Watanzania wamefukalishwa kwa kiwango ambacho ukiwaambia nchi yenu ni tajiri hawakuelewi. They cannot create image. Yaani hawaelewi kabisa, hawaelewi. Mimi nitawapa mifano miwili. Namshukuru Mungu mimi nimewahi kufika Dubai. Dubai City, mimi nimewahi kufika Dubai. Dubai, jiji la Dubai lina ukubwa wa kilomita za mraba 1570. Jiji la Dar es Salaam hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 1590. Yaani jiji la Dar es Salaam ni kubwa kidogo kuzidi jiji la Dubai. Jiji la Dubai ni jangwa, jangwa. Yaani Dubai huwezi kulima ukapata chakula. Yaani wakazi wa Dubai wana import chakula cha Dubai, wana import. Dubai hapalimiki. Wana import chakula kutoka Marekani, Uingereza na nchi nyingine. Jiji la Dubai ukifika msimu wa joto, summer season, Dubai kuna joto yani kati ya centigrade 40 mpaka 50. Yaani Dubai unaungua, unaungua, joto ni kali, unaungua, unakimbia ndani. Jambo la kushangaza, eti jiji la Dubai ni tajiri karibia mara mbili ya nchi nzima ya Tanzania. Yaani jiji la Dubai lina utajiri kwa maana ya GDP ya dola za Kimarekani bilioni 120. Sisi nchi yetu yote hii ina utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 85. Sasa nikawa najiuliza, hivi kwa nini Dubai, au ni vitu gani vinafanya Dubai iwe tajiri kuliko nchi yote ya Tanzania? Nisikilize vizuri. Yaani Mwarabu katumia mafuta, mafuta peke yake. Kwa kuwa Dubai ina bahari, kwa hiyo Mwarabu katumia mafuta peke yake, kajenga bandari ya kimataifa, international port. Mwarabu katumia mafuta, kajenga uwanja wa ndege wa kimataifa. Mwarabu katumia mafuta, kajenga jiji la kisasa, smart city, Dubai City. Mwarabu katumia mafuta, kajenga makazi ya kisasa. Kwa kifupi kawekeza kwenye real estate. Kajenga nyumba za kisasa Dubai. Kwa ukitaka kununua nyumba unanunua, ukitaka kupanga unapanga. Kwa hiyo kitendo cha Mwarabu kujenga bandari ya kisasa na kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa kafanya Dubai kuwa kitovu cha biashara duniani. Yaani Dubai ni kitovu cha biashara. Kwa hiyo watu dunia nzima wanafuata mizigo Dubai. Mwarabu kajenga jiji la kisasa, jiji la kitalii. Kwa hiyo wazungu naona dunia nzima hii wanaenda kushangaa Dubai. Mwarabu anatengeneza pesa. Unanielewa? Yaani hayo mambo machache niliyokuambia na masuala mengine sijui ya sera za kibiashara nini ndio yameifanya Dubai kuwa tajiri kuliko nchi yetu yote ya Tanzania hii. Yaani narudia, Mwarabu katumia mafuta peke yake. Sasa unaiona nchi yetu hii? Unaiona Dubai? Dubai ni sawa na mwanamke mbaya sana, lakini ametumia fedha nyingi, amejipodoa, ametumia fedha nyingi, amevaa mavazi ya gharama, kwa hivyo amefanikiwa kuwavutia wanaume na anapiga pesa. Dar es Salaam ni sawa na mwanamke mzuri sana, yani cute baby, mzuri sana, lakini ameingia kwenye mikono ya wahuni. Wahuni wamemchakaza, wamemuharibu, wamemvuruga. Dar es Salaam ananuka kama mchafu. Hakuna anayemtamani Dar es Salaam, hakuna anayemtamani. Mimi nakwambia na uhakika 100%. Jiji la Dar es Salaam hili lingejengwa, mzungu asingeenda Dubai. Kwa sababu jiji la Dar es Salaam tunapozungumzia ile baseline, Dar es Salaam ni jiji zuri kuliko Dubai. Sijui kama unanielewa. Lakini Dar es Salaam imeingia kwenye mikono ya wahuni. Nikikwambia mimi Dar es Salaam ni chafu sana, unaweza kuona kama vile natukana. Hapana. Ngoja nikupe mfano wa pili. Unaiona hii Tanzania, hii nchi yetu Tanzania. Chukua nchi ya Kenya, chukua nchi ya Uganda, chukua Rwanda, chukua Burundi. Nchi zote hizo nne zijumlishe, hazifikii ukubwa wa nchi ya Tanzania. Hazifikii. Chukua rasilimali kwa maana raw material, rasilimali. Yaani ukichukua rasilimali za Kenya, rasilimali za Uganda, Rwanda, Burundi, rasilimali zote hazitufikii rasilimali tulizo nazo sisi, hawatufikii. Jambo la kushangaza, eti Kenya ni tajiri mara mbili. Yaani GDP ya Kenya ni mara mbili ya utajiri wetu sisi.
Yaani Kenya na GDP ya dola za Kimarekani bilioni 135, bilioni 140. Sisi tuna dola za Kimarekani bilioni 85. Hivyo inakuingilia akilini. Na ndio maana Wakenya wanatudharau sisi. Wakenya wanatuona si mafala na sisi ni mafala kweli. Ndio maana mimi nakwambia kesho lazima tuingie barabarani. Ukiwasikiliza wanakwambia tunatekeleza ilani. Ilani gani nyinyi? Ilani ipi mnatekeleza nyinyi? Narudia tena, kesho mtuachie nchi yetu, hatuna mzaha. Kaeni pembeni. Mmeshindwa kuiletea nchi yetu maendeleo. Kaeni pembeni. Hatutaki ugomvi na nyinyi kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza.